Nipe tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.
Kwa majina yangu ninaitwa Bryson Mgani, ni msanifu majengo na ni mhandisi wa majengo. Ninataka nikupe tipu moja kijana mwenzangu kuhusiana na masuala ya ujenzi. Na wakati mwingine inawezekana unaogopa kujenga kwa kufuata utaalamu, ukiogopa gharama na vitu kama hivyo. Nataka nikwambie jambo moja leo. Ni watu wengi sana tumeshindwa kufahamu ni nini tunahitaji, ndio maana tumeishia kwenda kuchukua ramani Kariakoo na kuzitumia katika majengo yetu na kuhakikisha tuna implement katika mazingira ambayo si sahihi.
Nipe tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.
Kitu cha kwanza lazima ufahamu ni nini unakihitaji katika maisha yako. Ni lazima ufahamu au udefine ni nyumba namna gani unahitaji katika maisha yako. Ukifanikiwa kufanya hivyo, itakusaidia katika tip namba 2 ambayo nitakueleza sasa. Jambo namba 2. Kitu cha pili ni lazima ufahamu ni yupi mtu sahihi wa kufanyia kazi yako. Ni watu wengi tumekuwa tukikurupuka katika swala zima la ujenzi. Hatufahamu ni mtu sahihi, ni yupi mtu sahihi wa kufanyia design katika masuala zima ya ujenzi. Ukienda Kariakoo utakuta ramani nyingi zinauzwa katika vibanda, katika nini ambavyo si sahihi, kwa sababu mazingira hayafanani, mazingira yako tofauti tofauti. Nyumba nitakayo design Dar es Salaam haifanani na design nitakayofanana mkoani. Kwa ni vizuri sana ukafahamu ni mtu gani sahihi anaweza kukusaidia kutimiliza zile ndoto ulizonazo. Maisha yanabadilika.
Nipe tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.
Miaka ya 2000 huko kurudi nyuma, unakuta nyumba zilikupo za mgongo wa tembo na vitu kama hivyo. Lakini sasa maisha yamebadilika. Kuna contemporary house design ambazo ziko kwa sasa na ndio trend nyingi ambazo inaendelea mjini. Kwa kweli nyumba hizi zimekuwa ni cost effectiveness kwa upande wa material ya roofing materials, nikizungumzia mbao, kwa kweli imekuwa very cost effectiveness. Kwa hiyo nikushauri kijana mwenzangu kufahamu ni nini unahitaji na kufahamu mtu sahihi atakaye kushauri vizuri katika masuala mazima ya ujenzi na katika masuala mazima ya cost na everything. Ni jambo muhimu sana kijana mwenzangu kulifahamu. Mtu huyu lazima awe na sifa zifuatazo. Kitu cha kwanza, lazima awe vizuri katika kuanalyze cost za jengo. Na lazima awe ni mtu sahihi, anaweza kuuvaa ule uhusika kwamba kiasi kwamba nyumba atakayo kudesignia anaweza yeye kuishi, anaweza kuwa sehemu ya ile nyumba kukaa. Hivyo ni masuala msingi sana kupata mtu sahihi ambaye anaweza kukushauri katika masuala kama hayo. Na swala la tatu ambalo ni la muhimu pia lazima ulifahamu ni ufahamu kanuni na taratibu za serikali yetu zinazozungumzia namna gani unapaswa kufuata sheria ili uweze kujenga kitu chako bila usumbufu. Kwa sababu mipango miji inapofanyika katika serikali au katika nchi yoyote huzingatia mambo muhimu. Kuna maeneo ambayo yametengwa maalum kwa ajili ya viwanda, kuna maeneo mengi yametengwa kwa ajili ya makanisa, kuna maeneo yametengwa kwa ajili ya makazi. Kwa ukishapata design kutoka kwa mtaalamu ambaye nimekuambia akiwa na sifa hizo, ni lazima mfuate taratibu zote za kupeleka michoro yenu manispaa na kuhakikisha mnafuata taratibu zote na kanuni za manispaa husika ili muhakikishe mnapata kitu kilicho bora na kuzingatia matumizi sahihi ya eneo husika katika swala zima la ujenzi kutokana na habari za mipango miji. Ni hivyo tu.
Nipe tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.